Karibuni tena katika chaneli yangu Mapishi na Sharifa. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, tafadhali usisahau kusubscribe. Kwenye mapishi ya leo nitaonyesha jinsi ya kupika chicken wings design ya KFC, ama pia unaweza ukaviita vipapatiro. Kwa hivyo kwa kuanza nitakata that part, hiyo sehemu, lakini pia unaweza ukaiwacha kama unapenda, lakini mimi huwa napendelea kuikata. Utafanya hivyo kwa kuku wako wote. Alafu baada ya hapo utatia kuku wako katika sufuria. Mimi kuku wangu kabla ya kumdeep fry napenda kumchemsha ili kumtoa ile ubichi na pia harufu ya kuku. Lakini unaweza ukamdeep fry hivyo hivyo bila kumchemsha kama unapenda, lakini mimi ninavyopenda, cause I'm African, I like my things cooked. Okay, hapo nimetia kitunguu saumu pamoja na tangawizi, nimetia manjano, nimetia pilipili manga, na hapo nitakamulia ndimu kuchemshia kidogo. Alafu baada ya hapo pia nitaongeza na chumvi kiasi. Utawasha moto wako wa kiasi, na pia usisahau kuongeza maji, lakini maji utaongeza maji kidogo ili ile kuchemshia tu kidogo, utachemsha sana kuondoa tu ubichi wa kuku. Maji kidogo tu. Na baada ya hapo utafinika ili uchemke kiasi. Alafu huku kuku wako akichemka, utachukua mayai yako. Mimi nimeona mayai matatu yatanitosha. Nimeweka kitunguu thomu ambapo nikimeki blend pamoja na tangawizi. Hapo nitaweka manjano, nitaweka pilipili manga na nitaweka bizari na chumvi kiasi. Chumvi nitaweka chumvi kidogo sana kwa sababu kwenye kuku tayari nimemchemsha na chumvi. Nitapiga mayai yangu, yani nitabeat mayai vizuri. Na baada ya hapo nitaweka mayai kando. Sasa nitachukua unga, nitaongeza chumvi kiasi, na chumvi hakikisha utii nyingi kwa sababu kwenye mayai kuna chumvi na kwenye kuku pia umechemsha na chumvi. Hapo nitaweka manjano, nitaweka spices, yani unaweka unazopenda, nitaweka na pilipili manga. Alafu nitakoroga unga wangu, yani madawa yaingie vizuri, yachanganyike vizuri kama hivyo. Na pia mimi kwenye kuku wangu nitatumia unga na pia nitatumia breadcrumbs. Nitatumia zote mbili ili kuku wangu awe very crunchy, yani awe umuhisi kama ni kuku wa KFC. Hapo nitachukua kuku wangu nitamweka kwenye mayai, then nitamweka kwenye unga. After kumweka kwenye unga nitamrudisha tena kwenye mayai. Baada ya hapo ndo nitamweka kwenye breadcrumbs. Unaweza ukatumia breadcrumbs, lakini hapo mimi nimetumia ni tutasema Kiswahili ni, na baada ya hapo kuku wako yuko kama hivyo. Kiswahili tutasema ni viazi vilivyokaushwa. Then utaendelea kufanya kuku wako kwa hivyo kama ulivyofanya wa mwanzo, kwenye mayai, then kwenye unga, then waregesha tena kwenye mayai, then utaweka kwenye breadcrumbs. Utaweka tena kwenye breadcrumbs na utaendelea kwa kuku wako waliobakia. Utaendelea kama hivyo.
Kuku wako anakuwa kama hivyo. Then utabandika mafuta yako kwenye moto, na hakikisha mafuta hayawi makali sana, yanakuwa yanashika moto kiasi. Alafu utaweka kuku wako. Pia unaweza ukatumia deep fryer, lakini mimi napendelea kuku huyu nimpike kwenye frying pan ama karai. Na hakikisha pia huweki mafuta mingi mpaka yakamwaika, mafuta kama hivyo kiasi. Alafu akishaiva upande mmoja kuku wako, ndio utamgeuza upande wa pili. Na kwa vile nilikuwa nishamchemsha mwanzoni, si hatokaa sana motoni na atakuwa shaiva. Kwa sababu ya kumchemsha mwanzoni ni kumtoa ule ubichi, na pia katika kula ukimkata kuku katikati hutaona ile ile damu ya kuku, huwa ameiva vizuri kwa ndani pia. Baada ya hapo nitamgeuza kwa upande wa pili kuku wangu ili aive pande zote mbili. Na baada ya hapo akishaiva pande zote mbili, ukiangalia kama hivyo, kuku wako yuko tayari. Utawatoa hiyo raundi ya kwanza, uendelee na kupika kuku wako wengine. Na baada ya hapo kuku wetu wa KFC yuko tayari kama hivyo mnavyoona, yuko very crunchy, yani ameiva vizuri.